Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya GIGYMONEY kuchanganyikiwa kutokana na ugomvi ambao jana ulikuwa unaendelea mitandaoni kati ya Mange Kimambi pamoja na Shishi Baby au Shilole.
Shilole.
Sasa kitu ambacho GIGYMONEY amekianzisha ni kwamba anachanganyikiwa kwa sababu sio yupo single.
Yeah, yupo single.
Kwa anachanganyikiwa kwamba niende wapi?
Kwa nani amfuate nani?
Niende kwa tajiri kama ambavyo Mange Kimambi alikuwa anamshauri Shilole kwamba bwana Shilole, ungetafuta mwanaume ambaye ana pesa kubwa, vijana ambao wanataka kulelewa.
Mange kasema mkubwa, achana nao, si wa vijana wanataka kulelewa kila siku.
So GIGYMONEY anasema kwamba jamani, mimi nachanganyikiwa, niende kwa nifuate ushauri wa Mange Kimambi kwamba nisubiri tajiri au niende tu kwa kijana kama ambavyo amefanya Shishi King'asti.
Shilole. Anakuambia kwamba ninampenda sana dada Shishi lakini namuelewaga sana Mange Kimambi.
Mange Kimambi.
Sasa maanake ataenda kwa yule anayemuelewa. Unajua kumpenda mtu ni tofauti na kumuelewa. Kwa mimi akiniambia tu kitu fulani na nakielewa sana, nakifanyia kazi nafanikiwa. Lakini mtu anayempenda, nampenda sana dada Shishi lakini namuelewaga sana Mange Kimambi, basi huyo atakuwa kwa tajiri.
Kwamba nampenda sana lakini namuelewaga sana. Sasa huyu hapa kwanza anasema kwamba olewa na tajiri nyau wewe, alafu na cheat unaenda kwa hako kamaskini siku moja moja kakakupe mambo ni rahisi sana mbona.
Kwa maana yake wanachukulia kwamba watu ambao tuna pesa tuko vizuri kitandani. Kwamba sisi tuko vizuri.
Sasa si ndo msaada wako.
Sisi maana yake ndo kozi yetu ambayo kwa sababu kozi ya pesa tulikoswa, tukasema ngoja tuende kwenye kozi nyingine. Kwa hiyo ndo cha kukuokoa. La, kwa hiyo kosa vyote ndugu yangu, maana yake umekwenda na maji. Kwa hiyo wanamaanisha kwamba na mimi nikija kupata pesa na mimi nitakuwa kama wale wale wenye pesa. Naishiwa kila kitu. Mbinu zinaisha. Mbinu za kijeshi zitakuwa zimekata. Hapana, mimi nitakuwa strong mwanzo mwisho.
Huyu hapa anasema kwamba ndo hivyo, akipeleka sana mashine basi jua hana pesa, na akikupa pesa basi jua mashine hakuna.
Ni hatari.
Eti hawa wanaume hawatumii vyote.
Hawajakamilika. Unajua sisi matajiri tunakuwa na mambo mengi. Unafikiria, yani ile kwanza kukaa sema okay na mwanamke aanze kumbembeleza, si mfanyeje umweke sawa nini ili hapa kumridhisha, hapana. Inabidi unakuwa unawaza mambo mengi. Kesho na kesho utakuwa niende Dubai kwenye kikao. Kesho una mambo mengi, ndio maana matajiri tunakuwa tuko busy.
Huyu anasema kwamba nilishangaa sana GIGYMONEY simuoni Insta live bwana, kumbe yuko photoshoot anatafuta picha kapicha kazuri ka kuingilia ugomvi. Wewe nenda tu kwa danga, mambo ya kuolewa mwachie Shishi, yakimkuta tutamsaidia kumchamba Insta live. Sasa kwamba kutoka moyoni ni bora tajiri ambaye atakupa maisha na kutokukuridhisha hao, kwamba atakupa maisha na kutokukuridhisha hao masikini unaoongelea, they pretend like wanajali, kumbe upuuzi tu, wanachiti kweli kweli. Sasa si bora umie tu huku lakini una uhakika na maisha. Kuna kipindi hata hiyo amani ya moyo kwa kapuku unaikosa kabisa.
Da, kabisa.
Kwa hiyo anasema kwamba ni bora uwe na tajiri ambaye atakupa maisha mazuri na kutokukulizisha.
Uwe na tajiri. Lakini unang'ang'ania, unakuwa naye, unajikuta hata amani ya moyo ambayo unataka kwamba mimi ni pale kwa mwanamume naye ukiwa naye mtu ambaye ana pesa unakuwa na amani, unakuwa na furaha.
Lakini hao masikini ambao wanajifanya wanajali. Hey, kumbe ukiwa na pesa alafu uko vizuri unamridhisha mpenzi wako, maana unakuwa full package.
Yaani unamjali, unamridhisha, yaani kila kitu. Hawezi akachomoa. Yaani yule ana pesa.
Alafu hapa ndo unashangaa tu ukija kwenda hata kucheat kidogo. Yaani yule mchepuko anakung'ang'ania kwa sababu anajua una pesa alafu uko vizuri.
Vibaya sana. Kwa sababu wewe una pesa halafu uko vizuri kila sekta. Kwa maana yake unasema uko full package. Kwa hiyo inabidi nitafute pesa na ili nije kuwa full package de. Kwa sababu unajua au ukiwa na pesa na mambo yanakuwa ni mengi. Mimi nahisi hivyo. Kwa nini kwanza matajiri yani wanachukuliwa kama vile ni watu ambao yani wenyewe hawawezi hayo mambo? Lakini
Lakini sema unajua maskini yeye anafanya kwa sababu
ni kazi yake, yani ili aendelee kuishi.
ili aendelee kuishi, yani anafanya ili wewe kesho umkumbuke, njoo basi tena umpe hela.
Mkumbuke kwamba Okay.
Lakini tajiri Yesu anakuwa anafanya kwa Kuridhisha mwili wake tu.
Kwa yani yeye kwamba basi tu yani mimi kidogo nasi uchovu uchovu. Ndio maana matajiri wengine unakuta yuko anafanya massage tu, unafika analipa pesa, anafanya massage, anaondoka. Ameshalizika kabisa. Lakini sisi ambao hatuna pesa ni hatari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba wewe demu ni mkali sana, ila mambo yako hovyo kabisa, ningekuoa mimi aise. Kwa sasa kwamba moto una raha yake, pesa nayo ina raha yake. Cha muhimu ni kuwa mmoja danga, mwingine anakupelekea moto.
Hao ni wanawake.
Wanawake
Wanatoa maoni kwamba kila kitu kina pesa ina raha yake, moto na raha yake. Kwa bora uwe na wote wawili. Kwa wanawake kumbe wanachiti sana. Wanawake wanachiti sana. Kama ndo hivi.
Huyu hapa sasa kwamba wazazi wanavitafuta vitoto vyao hadi vituo vya polisi, kumbe vimewekwa ndani ya vioni hata jua.
Vinani tena hivi?
Si vitoto.
Vyaje sasa tena?
Ambavyo vimewekwa ndani na wanawake.
Okay. Kwa manake wakina Romi wanaitwa kama ni watoto wamefichwa ndani na wanawake. Wazazi wanazunguka mpaka polisi, wanaandika mpaka barua za kumtafuta mtoto kapotea.
Mumo ndani anakula burudani.
Katulia tu anakula kiyoyozi.
Alafu nasikia wale bwana nali wale wanawake wale ambao wanalea. Nasikia yani kumbe muda mwingine yani unaweza kupata mwanamke asikuruhusu kutoka ndani.
Bisa kwambia wewe nataka nikukute hapo. Kwanza ukiwa na kamuonekano fresh alafu mambo nini uko fresh. Kwambia sitaki utoke. Kwani unaenda kufanya nini? Kuoga.
Nasikia wanajenga kabisa wale Ving'asti.
kila kitu nakuwa mle ndani. Yaani hata wanakuwa anapewa hela alafu anatuma.
Akiwa mjanja.
Nua mawe bwana, nua tipu mbili za mawe kule.
Mimi niko kazini.
Niko kazini huku hivi unapiga. Unafanya kazi gani niache? Kumbe wewe unalelewa ndugu yangu. Unashangaa siku unatuma hata 500,000. Sema leo tu umelipa 500,000, sema niache. Kazi gani ndugu yangu? Kumbe upo ndani unakula burudani. Hiyo kazi nzuri sana ndugu yangu. Kazi nzuri sana. Yaani kazi pana ambayo ni ya burudani alafu unaingiza kitu.
Kwa hiyo unataka?
Akitokea lakini sio vizuri. Lakini sasa utafanyaje ndugu yangu kama imeandikwa hivyo? Mipango ya Mungu. Ni hatari sana of course yani ila hapana mke wangu.
Inahitaji sana moyo.
Inahitaji moyo.
Sema ndo hivyo, msemo wa nani? Msemo wa Mange Kimambi. Anasema mwanaume umeandikiwa kula kwa jasho.
Pambane.
Lakini hata pale unajua kwenye mashine aga
Ni jasho hatari kuliko hata kulima. Yaani pale ndo hatari sasa. Yaani kile kitendo kile ni hatari sana.
Unatumia nguvu.
Unatumia nguvu.
Sayansi inasema unakimbia
Jasho. Si kilomita ngapi, si 3, si ngapi kwa ni nyingi, afu kwa spidi ya kama ya basi, yani basi imekubali 120 mshale umelala.
hasa kilomita
Unakimbia, sio kama unakimbia mdogo mdogo, yani spidi ya hatari. Kilomita 3 ndugu yangu, jiulize sasa mazoezi haya. Kwa hiyo inabidi tukubali kwamba ni kazi zaidi ya kulima. Yaani mshale wa basi umelala hivi.
Kwa kumbe vingasti aga ni shughuli.
Kazi ya hatari, kwa hiyo ni halali wapewe pesa ndugu yangu. Acha wale burudani. Ambao walikuwa wanaita vingasti. Acha wale burudani, tutafanyeje ndugu yangu? Ni kazi kwa sababu yuko kazini pale. Acha pige kazi. Kwa kina Gigi wanachanganyikiwa waende wapi? Gigi au waende au Doni mwenye pesa zake mjini.
Atafuta kingasti Umeingia sawa kwamba wewe vibenteni wanakufa. Madanga hawawezi kuna tofauti kubwa sana kati ya naona matusi sana. Sasa kwamba aisee, yani leo wamekufanyia makeup nzuri sana kuliko siku zote. Umependeza sana, mimi sijawahi kuona. We dada kweli ni kiboko. Kuna sasa kwamba oh, wewe kama mimi tu, yani umeongea pointi. Kapuku ana shughuli ila tajiri kimoko chali. Bora njia panda. Anasema kwamba bora baki tu njia panda, kwamba niende wapi?
Sio njia kuu. Yaani njia pana kwamba nikitaka naenda huku, nikitaka nirudi tena hapa hapa nilipokuwa. Ni hatari sana.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa. Leo mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.